Good people, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje? Hapa nataka niwatajie magonjwa, baadhi ya magonjwa na dawa zake, lakini kwenye grupu kule nafikiri tumeposti dawa, yani kama ugonjwa mmoja tumeweka, siwezi kuposti, yani kungekuwa kuna uwezekano wa kuposti ule mlorongo wote wa madawa ule wote nikauleta kwenye YouTube ningeleta, lakini haiwezekani kwa maandishi, na mimi sio mtaalamu sana kucheza na video. Ningekuwa naweza kucheza na hii nini wanaita wenyewe Adobe sijui, ningekuwa naweza ningeifanya ina move. Kwa hiyo wewe unaiangalia ile video unasoma unasoma unaandika unasoma, au una screenshot unaweka, una screenshot unahifadhi. Sasa sina huo utaalamu, so hapa na baadhi tu ya magonjwa machache na dawa zake, baadhi ya dawa. Lakini kule, yani kule kuzuri kwa sababu magonjwa yale yamewekwa yani katika ugonjwa, kwa mfano coccidiosis kuna dawa zaidi ya 6. Kwa hiyo huwezi kukosa yoyote, lazima utapata moja au mbili. Aya, yani ngoja niwapitishe pitishe kidogo hapa alafu welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Yani hapa tunafugaga. Hapa hatuishi na kuku, tunafuga kuku kibiashara, sawa? Hatuishi na kuku. Oh, sasa kama kuku wako unaona wanaharisha nyeupe, maana yake banda lako lazima liwe safi. Ah? Yaani ujitahidi kufanya usafi, kusiwe kuna unyevu unyevu ndani ya banda, banda liwe kavu, hata kama kuna kinyesi lakini kuwe kukavu ndani. Ngoja nikwambie, mimi huwa nikiwatandikia wale broiler wale huwa sitoi magazeti mpaka wanafikisha wiki 2 net. Ninapowahamisha ile, ninapotoa lile gazeti natoa na lichapati lake lile napeleka kwenye mimea. Kwa hiyo sasa ukikagua vizuri kwenye banda langu utakutana kuna kinyesi lakini ni kikavu, hakiwezi kuwaathiri. Unanielewa vizuri? Hakiwezi kuwaathiri. Na zile dawa zetu tunazotumia, zile antibiotic ile na vitamini inayowasaidia kula kwa bidii pia zinawasaidia sana. Inawasaidia sana kuto kupata magonjwa. Huwezi kumzuia kuku kula kinyesi ujue. Hauwezi kumzuia kuku kula kinyesi, lakini ukiweka mwenyewe mambo yako akawa smart, mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kuharisha harisha ovyo ovyo kunategemea na mazingira ya banda lako. Jitahidi liwe kavu, liwe na usafi wa kutosha. Unapowapa chakula, vyombo vile vinapooshwa, hakikisha vimeoshwa vizuri. Unajua ukiwawekea maji leo, kwa mfano ukiwawekea leo jioni maji, ukifika asubuhi vyombo hivi vinakuwa na utelezi. Ule utelezi ule usiuchukulie poa, usiuchukulie poa hata kidogo. Wakiendelea kula siku mbili tatu ule utelezi, kuku lazima watakusumbua. Lazima wataharisha, watakusumbua sana. So nataka tu nikukumbushe hilo. Banda lako liwe kavu, lisiwe na unyevu unyevu. Wakati mwingine wanapokunywa maji wanamwaga mwaga. Jitahidi kutoa yale maji, unatoa lile kapi lile malanda yale ambayo yana around pale wanapowekea maji, unatoa, maana yanakuwa mabichi, unatoa unaweka makavu. Malanda yatakaa muda mrefu, na wanapokuwa wanakunywa maji kwa fujo, unajua lazima watamwaga. Wakati mwingine wanapindua vyombo vile, lazima watamwaga. Ule unyevu usiuchukulie poa hata kidogo, lazima uhakikishe unautoa, sawa? Alafu kipindupindu kinyesi chake kinakuwa cha njano, sawa? Kinyesi chake cha njano, lakini pia kinyesi cheupe cha majimaji kinachanganyika, wakati mwingine kinakuwa na ugolo, kinakuwa na damu. Hiyo ni coccidiosis. Lazima uhakikishe unatafuta dawa ya coccidiosis ili kwamba uweze kutibu hao kuku. Tunaelewana? Sio matumbo tu. Anaweza akaharisha nyeupe ikawa ni matumbo, anaweza akaharisha nyeupe ikawa ni kipindupindu, anaweza akaharisha ikawa ni coccidiosis. Sasa ukiona hizo, tunatofautisha vinyesi vyao kwa rangi. Kwa hiyo ukiona kuna njano ujue hicho ni kipindupindu pure. Lakini ukiona kuna brown alafu kuna damdamu, kuna unjano fulani, coccidiosis, lazima utafute hizo dawa. Sasa ukikutana na kipindupindu wapatie dawa zenye sulfa. Dawa zote zenye sulfa. Ukienda dukani ulizia dawa zenye sulfa pamoja na ESB3. ESB3 antibiotic. Nunua ile wanyweshe. Ukiona imedunda kachukue za nani dawa za coccidiosis ambazo zenyewe kinyesi ukiona kina rangi ya damu, kina njano, kina ugolo, ujue hiyo ni coccidiosis. Kachukue Vitacox, kachukue Anticox, kachukue Amprolium. Kama unaenda kuchukua Amprolium au dawa yoyote ile, tafuta dawa za Holland.
Holland, sio Poland, Holland. H. Katafute dawa za Holland. Zile dawa ni nzuri, nzuri kabisa, zilizotengenezwa Holland. Unanielewa? Lakini mdondo kijani, njano pia inachanganyika, unawapa zile chanjo. Sasa mdondo utateseka kutibu kwa sababu ni virus. Mdondo unasababishwa na virus, utateseka kutibu kwa sababu ni virus. Kwa hiyo nashauri kuwapa chanjo kwa mapema, kuzingatia zile chanjo mapema. Alafu kuna typhoid. Typhoid pia inakuwa na kinyesi cheupe, lakini kinaganda kule nyuma. Kinagandia pale, anajisaidia kinaganda, anajisaidia kinaganda, kama vile vifaranga wanavyokuwa wanagandisha uchafu kule nyuma. Na typhoid kwa kuku wakubwa kinaganda kule nyuma ovyo ovyo. Kwa hiyo unatakiwa utafute dawa zake. EFB3 dawa zinaingiliana ni hizo hizo tu antibiotic. Tunaelewana. Kuna gomboro hiyo lazima uzingatie chanjo na vitamini ili kwamba kuku wako wasishambuliwe. Kuna magonjwa yanayosababishwa na virus, kutibu ni kazi sana. Kutibu ni kazi sana. Utakuwa unabahatisha tu, mara uchukue hii, mara uchukue hii, mara uchukue, lakini ukifanikiwa unamshukuru Mungu. Lakini jua tu hapo lazima kuna wengine watakufa tu. Na nielewa vizuri. Yaani nataka nikukumbushe vitu kama hivyo. Siwezi kuleta yote hapa. Nikipata mtaalamu wa kunisaidia kuweka, alafu ziwe zina move hivi, wewe unasoma hapa kwenye video, nitafanya hivyo, nitawaletea, I promise. Lakini mpaka nipate mtaalamu, sawa? I love you. Ciao.